Hongera kwa kazi nzuri ya leo.
Nashukuru sana brother.
Imeenda vipi?
Definitely imeenda vyema kabisa. Niseme kwa sababu kilichofanyika, tulichokisubiri, tulichokijudge kiukweli kimeenda sawia, na hata wahudhuriaji waliofika wameona kabisa hakukuwa na upendeleo, na waliopata nafasi ya kuchaguliwa top 5 kwenye pande zote mbili wameridhika nazo taarifa kutoka kwa majaji, so imeenda vyema kabisa. Yeah.
Kuna watu ambao hawafuatilii sana mambo ya urembo, mambo ya fashion na nini. Ukiwaambia top model Miss Kinondoni anaanza kusema, okay, kwa hiyo inakuwaje yani? Alright. So hawa watano ambao wameshiriki, watano ambao wamepita kwa top model na watano ambao wamepita kama Miss Talent, wana forward ni nini? Yani wanaendeleaje mbele?
Mbele lipo ambalo linafanyika kama final ambayo itakuwa ni tarehe 11 Jumamosi, na kile ambacho mimi naweza kukisema ama kukizungumza, hivi ndivyo vinakuwaga, ni vitovu sijui niseme ama ndio darasa huru la kuwapelekea kesho kutwa tunakutana na Miss Dar es Salaam, tunakutana na Miss Tanzania, tunakutana na Miss World. Kwa hiyo huku ndipo ambapo kunakuwa na mchujo mzuri wa kukupa wewe elimu, wa kukupa darasa kwa wale ambao labda hawafuatilii straight away, wanakutana na mtu tukawa Miss Tanzania. Yani huku ndipo ambapo wanaweza kutokea, lakini pia hata kwenye talent tumeweza kuona vipaji vingi, wanacheza, wanaimba na wanaigiza pia. Kwa hiyo hayo yote, tuna watu wengi ambao wako kwenye industry sasa hivi. Huwezi jua siku ya final akatokea pale Lamata for example, na ma producer wengi wengi wakasema mimi nimempenda yule, nataka awe kwenye tamthilia. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kusema limit ni hapa na pale. Sehemu zote ambazo unaweza kufanya kitu fanya. That's why warembo wamekuja, waliopata nafasi ya kuwa talent wamepita, waliopita nafasi ya kuwa top model wamepita pia.
Sisi tulikuwa tukiupdate kupitia Clouds TV na Clouds FM, na nimeona watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza mara nyingi vigezo vinakuwa ni nini kuipata hiyo top 5 ambayo mmeipata leo.
Vipo vingi kwa sababu yanaangalizika mavazi amini yanayotumika usiku ule walioyavaa pia. Tunaangalia catwalk ambazo zinafanyika kwa Miss we all know.
Mambo ya miguu sasa, si ndio?
Yeah. Lakini pia upande wa talent, I mean, huku vipo vingi, nimekutajia kwa vichache. Upande wa talent tunaangalia kama anaigiza nini ambacho anakifanya, alichokivaa ni kipi, ili tuweze kuona kile ambacho tunakitafuta kwenye talent yake, kwa sababu yupo ambaye anaimba lakini anaimba flat, anaimba nini? Yupo ambaye anacheza lakini sura yake haionyeshi kwamba anacheza na anafurahi. Yupo ambaye anaigiza lakini anaonekana kakimeza tu kule kwenye karatasi, kaja hapa anakiongea. Kwa hiyo tunaangalia vigezo vyote hivyo vya kuhakikisha anakuwa ni mtu ambaye amepita kwenye swala zima la talent. Ya, kwa hiyo vipo vingi na hivyo ni baadhi tu ambavyo nimevitaja hapa.
Watu wanamjua Nedy kwenye muziki. Wangemuona kwenye movies wasingeshangaa sana kwa sababu hata muziki pia mnaigiza mkiwa mna shoot, si ndio?
Definitely.
Ni mara ngapi unakuwa una judge vitu kama hivi vya Miss nini, mambo ya fashion?
Ukweli mi napataga nafasi sehemu tofauti, hata upande wa dance na kuaga judge, na namshukuru Mungu kwa sababu mi nimepitia kwenye dance na nimeshinda matuzo mengi. Kwa hiyo kupata tu nafasi ya kuonekana una kitu ambacho unaweza ukakizungumza ama ukakiangalia kwa watu wengine sio kitu cha kawaida. Naamini na nafahamu hilo. Wako wasanii wengi ambao wanaweza kuona lile ambalo nimeliona mimi, lakini kupata nafasi ya kuwa hapa usiku wa leo pia ni kitu kizuri.
Nzuri sana. Kwa mtazamo wako, kwa sababu umesema ukiwa unashiriki hivi, kumekuwa kuna maneno mengi yanapokuja swala la Miss Tanzania, mambo ya kuchukua Miss Tanzania kwenda Miss World na nini. Unaionaje kwa miaka hii ambayo tupo tangu Miss Tanzania imerudi? Inaendeshwaje? Shindano lenyewe liko vipi? Warembo ndio wanakidhi?
Mi nadhani hayo nisiyaingie sana nikawa mkosa.
Kwa uchache tu bwana.
Kwa uchache niseme kwamba kila ambacho kinaanzishwa ama kinarudi, sometimes tunatakiwa kukipa hongera ili kisife. Unajua tuna tabia ya kukosoa sana kuliko kupongeza, na hii ni inatokea sana kwa watu, na wale ambao wanashindwa kubeba maumivu ya kukosolewa wanaamua wavivunje vyote ambavyo wanakuwa navyo. Lakini mimi napenda kuwa sehemu ya Ya kupongeza, kurudi kupongeza na kuwaamini kwamba tunaweza tukafanya mazuri. Sipo kwenye nafasi ya kukosoa wala kuongeza chochote kwa sasa.
Nice, nice. Bana, zamani tulikuwa tukitaja top 3 ya wasanii wananyuka. Nedy akosi. Nedy, nitajie top 3 yako ya wasanii ambao na wewe unakubali kwamba hao kutokea Bongo wananyuka sana. Yaani wanapenda.
Wengi sasa, mi wako wengi,
Watatu mimi nimeomba. Kati yao wengi.
nikitaja watatu wengine wanaweza akahisi no, hata nisipotaja kwa namba wengine wanaweza akahisi kwamba kwa nini hajanitaja mimi afu navaa sana.
Usitaje kwa namba basi. Haya basi usitaje kwa namba.
Sasa wote wanavaa, wasanii wanavaa nyinyi, wasanii wanavaa sana.
Eh? Wawili ambao basi, watatu tu ambao unawaangalia sana. Sio kwamba ni noma kuliko wengine, lakini mostly huwa unapita sana kuwaangalia.
Akupita kuangalia walivyovaa, hiyo ni uongo, lakini naweza nikamkuta kavaa nikapenda vile ambavyo amevaa, kwa sababu napenda mtu akipendeza, na haina maana ya kwamba ni kitu kibaya. Wasanii wote wanavaa. Namba moja ni Fine Boy, wanaofuata ni wao wanafuata ni Fine Boy.
Wa kwanza anakuwa Fine Boy.
Yeah.
Nigusie kidogo kuhusiana na muziki. Nimeona umeachia project, of course imefanya vizuri. Watu wakasema bana Nedy amekasirika. Si ndio? What's next?
Next this month.
Okay.
Yeah, na nikwambie kesho naenda kushoot video.
Ya ngoma mpya sasa.
Ngoma mpya.
Umekasirika Nedy. Eh?
Unajua kuna zile, that's why nakwambiaga watu hawaoni zuri. Yaani nikisema watu hawaoni zuri namaanisha kwamba tukikutana wakati wote yupo ambaye atakuwa anaangalia tu Nedy hafanyi nini, lakini anachokifanya hakizungumzi. Kwa hiyo mimi sijakasirika, bali nataka kuachia project mashabiki wa enjoy.
Yeah.
Yeah.
Muziki wa Zanzibar vipi Nedy? Maybe labda kwa sababu Nedy umepunguza sana kujisifia kwamba ni Mpemba mmoja.
Hapana.
Zanzibar kama kidogo eh?
Nimeona nafasi ya kwamba nao kuna wasanii wengi sana. Kama kuna sifa ya kujipa wao wenyewe wajipe, lakini mimi kwa nafasi yangu nilipoweza kupafanya nimepafanya, and I'm proud kuwa hivyo, na sitakatisha, nitaendelea, lakini simaanishi ni peke yangu, wako wengine.
Nice.
Yeah.
And so far unaonaje ukubwa ama ongezeko ama chimbuko la wasanii kutokea Zanzibar ambao wanakuja mainstream mpaka bara kufanya vizuri?
Kiukweli ni vizuri, wako wengi, tusiwataje tu majina, lakini wako wengi ambao wanafanya vizuri and we all know that. Kwa hiyo mi nawapa pongezi, lakini pia ambao hawakupata nafasi waendelee kuamini kwenye kile wanachokifanya. Everything kinawezekana pale ambapo utakuwa una malengo, una imani kwa kipaji chako. Lakini pia uamini unapoenda kukifanya, sio kwamba unafanya kwa ajili ya watu tu, yaani una malengo yako ya baada ya muda fulani, vyote vinawezekana bro.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Wengine wanasema huu muziki ili ufanye inabidi kuwe kuna mtoto wa kike pembeni ambaye naye ana fame, anaongezea ongezea nguvu Nedy. Eh?
Hapana, mimi ninachokisema
Ina maana hawa mastaa waoni watu ongeze ongezee nguvu.
washawaiwa.
Si ndio? Njoo kwanza Nedy, unasema wamefanya wamewahi.
No, yani tayari we all know kwamba kila mwanamke yuko kwenye mahusiano na hatutakiwi kuvunja heshima ya mtu akiwa kwenye mahusiano.
Ila ni kweli kwamba hawa wasanii wa kike ambao watoto wa kike ambao wanakuwa maarufu kwenye mitandao wana numbers, mkiwa nao kwenye mahusiano kuna jinsi wanasogeza pia muziki.
Mi nadhani ni plan zenu tu, kwa sababu mahusiano sio muziki, lakini vile ambavyo mtaviandaa na kuvipanga vinaweza vikawa vizuri, lakini vikawa vibaya pia, kwa sababu tuna mifano mingi ya watu ambao waliamini kwenye hayo na yamebuma, na ambao hawakuamini yamefanikiwa. Kwa hiyo kila mtu ana strategy zake yeye. Nilijibu vyema tu, siwezi kuwa modo, yani siwezi kuwa modo, naweza kuwa influencer. Unajua kwamba either una biashara ambayo mimi naona tunaweza kukidhi mazungumzo na tukafanya biashara, inawezekana, kwa sababu mi ni CEO wa Fine Boy Store. So kuvaa brand yako ama kutangaza brand yako inawezekana pale ambapo kutakuwa na makubaliano. Kwa hiyo mimi sio modo, siwezi kuwa modo, lakini naweza kuwa influencer, balozi na vitu vingine ambavyo vinaingiza pesa.
Mmekubaliana kwamba wasanii ya mapiano bado mnataka kuiacha. Tukubaliane basi hapa kupitia mic ya AyoTV na Clouds. Lini mtaachana na mapiano ndugu zangu?
Bana, kwanza kabisa niseme nashukuru sana kuzungumza na wewe Danzo, na kama unavyoniona nilivyopendeza, hii ni Fine Boy Store na mimi ni CEO we there.